Kama tulivyoongea, eneo ndilo hili mnaloliona na mazingira yake yapo vizuri sana, na hata majirani hawa sio watu wenye fujo fujo, yaani ni sehemu ambayo yani wewe mwenyewe utaipenda.
Tena kwa kukuhakikishia na kukuthibitishia, hili eneo ni la kwangu mimi mwenyewe. Hili eneo jinsi ambavyo unavyoliona, haya maji kulikuwa na msikiti hapa ya, lakini nikaona bora nitoe msikiti, nimepeleka kwenye eneo langu jingine kule. Hapa lengo langu lilikuwa la kufuga fuga, si kusema kwamba eti haya maji yamekuja wenyewe. Hapana, haya maji nimeyaingiza vizuri, nimeyatengenezea njia kule. Ni eneo safi, liko juu kabisa. Humu kulikuwa nafuga fuga, samaki samaki. Ni eneo safi kabisa, hauna semaje ndugu.
Na hivi majuzi tu watu wametoa kambale humu wa kutosha. Kwa hiyo haya maji kama alivyosema muhusika mwenyewe, maji haya sio ya kukaa eti kwamba sijui mvua ikinyesha hata yaani wakati wa masika pako shwari, wakati wa kiangazi pako shwari.
Ukitaka
Kwa wewe ndo dalali
Naam,
na mwenye eneo ndo huyu.
ndo mimi baba, mimi ndo mwenye eneo baba.
ndio huyo hapa.
Sawa. Na unaniambia haya maji haya sio maji ya yenye ya kukaa, ni maji ambayo ya kuletwa hapa.
Nimeleta haya nafuga fuga samaki samaki, ni miradi tena unajua hapa.
Mbona vazi lako na vitendo vyako tofauti?
Sijakuelewa shehe wangu.
Yaani mavazi yako ni mtu mwenye hekima, lakini maneno yako yana ujanja mwingi sana. Yaani wewe na kijana wangu, huenda kijana wangu ana akili timamu kuliko hata nyinyi.
Unanikosea shehe, mimi huwezi ukanifanisha na huyu kijana. Angalia hata kofia yake kaigeuzia nyuma huko.
Ya heri ya kofia ilivyoigeuzia nyuma, inaonekana kweli kofia imeigeuzia nyuma. Uweze kuja kunjiuzia eneo bondeni, alafu unaniambia haya maji umeyaleta. Hivyo una akili timamu kweli?
Sikiza ndugu yangu.
Ni bora ungeniambia tu bwana, hili eneo ni bondeni, unaweza ukapanda viazi kama hivi, unaweza ukabadilisha ukatengeneza bwawa la samaki, au unaweza kufanya chochote, ukapanda miwa, sawa.
Ila
Lakini unaniambia maji haya nimeyaleta. Mbona mnaleta ujanja sana?
mimi nina wazo, bado hakijaribika kitu. Kama utakuwa umependa eneo, tupe muda kidogo, ama maji tutayatoa.
Tunakupa
Mimi sijapenda eneo. Ninachotaka mimi nataka hela yangu. Unakumbuka wakati nakupa advance unaniambia eneo liko sehemu safi, liko sehemu ya mtaa, unaweza ukaweka duka. Ukaniambia eneo lilipokuwepo unaweza ukaweka hata guest. Ila hapa guest unataka watu waje kusombwa na maji.
Shehe wangu, hata ukileta malori ya mchanga hapa matatu hapa yanabinyana mimina hapa unasambaza safi.
Gharama, usiongee vitu kwa kukurupuka. Hiyo gharama kuleta lori ya mchanga naleta nani? Unaleta wewe kwa hela yako.
Ndio maana nilikwambia shehe, leta hiyo hela mimi kweli nikamalizie msikiti.
Umeshachukua shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Ni milioni 2.
Milioni 2. Sasa hili eneo la milioni 2. Unaniambia tu kirahisi rahisi ulete mchanga, lete hiki, ni kweli?
Basi bosi, sikia, tupe muda, mimi nipe muda nikuangalizie eneo jingine, kuangalizie eneo
Sio mniangalizie eneo. Mimi najua mndako nipeleka huko ndio mtaenda kunipeleka bwawani kabisa. Nyinyi mnaweza mkauza bahari nyinyi.
Mimi nina imani. Mimi nina imani hapa mpaka kufika mwezi wa 9 hapa pakavu.
ya
Ondoa kijana wangu. Wewe na dalali wako hakikisha milioni 2 yangu mnanipa baada ya siku 7.
Yule jamaa atakuwa kazaliwa Temeke nini?
yani, ujue mimi nilikuwa na mtafakari na mtathmini na mjaza, lakini nikasema lakini na wewe unao umezidi uongo.
Wewe huo una sikiliza. Wewe nimeshakwambia hili eneo watu kutoka huko. Wewe jamaa unamuona kabisa yule kazaliwa Temeke pale Kariakoo na sehemu kama hii kweli.
Mzee wenzangu, utakumbuka
Kumbe ndugu wangu shehe, leo mimi naonekana kweli msikiti nimtoe wapi?
eti tunasingizia mara panzi wana
Mzee wangu. Sema zingine ukijala.
Epuka dhuluma uishi vyema duniani e mama.